Kutoka kwenye ukurasa wa Haji Manara ameandika taarifa hii ambayo inahusiana na pesa ambayo ametoa GSM kwa kijana ambaye alifanya kazi ya uokozi kwa kuokoa watu katika ndege ambayo ilipata ajali siku ya Jumapili pale katika mkoa wa Kagera, ambapo kijana huyo alijitoa mhanga na kwenda kusaidia watu, ambapo baadaye aliungana pia na wavuvi wengine mbalimbali kuwasaidia watu. Sasa naomba nikusomee taarifa hii kama ifuatavyo. Katika kuunga mkono juhudi za serikali na rais wetu kwa kumpa ajira kijana Majaliwa, GSM Foundation itatoa shilingi milioni 5 ikiwa ni kama shukrani yake kwa uokozi mkubwa aliofanya shujaa huyo mdogo. Mwenyekiti wetu wa taasisi hii inayojishughulisha na mambo ya kijamii, Karib Said Mohamed, alinipigia simu jana jioni kunielekeza nitangaze sapoti yetu kwa kijana Majaliwa. Mbali na hilo, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ambaye kwa sasa yupo Tunisia na timu ya wananchi, akanijulisha kwa njia ya simu pia klabu ya Yanga itampatia pikipiki moja kwa ajili ya shughuli zake binafsi. Tunajua sio jambo kubwa tulilofanya, lakini tunaona ipo haja ya kumfariji mtu huyu maalumu nchini. GSM na Yanga siku zote zimekuwa karibu na jamii, na kwa kuwa Majaliwa ameokoa roho za wanajamii wetu, tumeamua kumtunza ili iwe chachu ya ujasiri kwa vijana wengi zaidi nchini. Mbali na shukrani hizo, mimi na familia yangu pamoja na kuomba Mungu wetu tutampatia Zee hilo Majaliwa shilingi milioni 1. Binafsi amenifanya nione bado tunao Watanzania ambao wapo tayari kuweka rehani roho zao kwa ajili ya kuokoa binadamu wengine. Ukiacha hilo la kuokoa uhai wa nguvu kazi ya taifa, Majaliwa ameokoa mamilioni ya shilingi ambazo bila shaka yoyote makampuni ya bima yangewajibika kulipa iwapo umauti ungewafika Watanzania wenzetu. Kiukweli anastahili kutunzwa. Na pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa taasisi na watu binafsi wampe moyo zaidi kijana Majaliwa kwa kumpa walau mkono wa pongezi. Hii itakuwa chachu kubwa ya kutengeneza mashujaa wengi zaidi, mfano wa bwana mdogo huyu aliyesuuza mioyo ya Watanzania wengi zaidi, hususani kwenye kipindi hiki cha majonzi makubwa, ameandika Haji Manara, msemaji huyu wa klabu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa amesimamishwa kwa muda wa miaka 2. Hivyo basi endelea kuwa na Msasa Online kwa sababu tunaendelea kukupa taarifa zote mbalimbali kutoka pande za dunia. Subscribe hapo, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa Media.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wakabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.